Mimi kwa jina naitwa Gabriel Pasco Malata, ni naibu wakili mkuu wa serikali katika ofisi ya wakili mkuu wa serikali. Mkuu wetu wa taasisi Dr. Clemence Mashamba yuko safarini. Kwa hiyo kwa kuwa yeye hayupo, basi mimi nabaki ndiye msemaji wa chochote hapa ofisini. Nianze kwa kusema kwanza ofisi ya wakili mkuu wa serikali ilianzishwa Julai mwaka 2018 kufuatia maamuzi ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipoona kwamba kuna haja ya kuboresha utendaji wa ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, aliamua kuunda ofisi tatu ambazo zimezaliwa kutoka kwenye ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Nayo ikawa ni ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali yenyewe, ofisi ya Mashtaka Taifa, lakini na ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali. Sasa ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali ambayo ndiyo ninayoizungumzia ni kwamba kama nilivyosema ilianzishwa Julai 2018. Majukumu ya ofisi hii kimsingi kabisa ni kuratibu, kusimamia na kuendesha mashauri ya madai na usuluhishi kwa niaba ya serikali na taasisi zake ndani na nje ya nchi. Hayo ndiyo majukumu yamejikita katika maneno hayo matatu: kuratibu, kusimamia na kuendesha mashauri ya madai na usuluhishi kwa niaba ya serikali na taasisi zake ndani na nje ya nchi. National Housing Corporation ikiwa ni taasisi ya umma, ikiwa ni taasisi ya serikali, ni moja kati ya taasisi ambayo na yenyewe inapata huduma kwa kupitia ofisi hii. Sasa pale tunapopata changamoto za namna yoyote ile, basi hawa ndio washirika wetu, kwa sababu sisi tunatekeleza majukumu hayo kwa niaba yao. Sasa tangu kuanzishwa kwa hii ofisi mwaka 2018 kama nilivyosema Julai, yapo mafanikio mengi ambayo tumeshayapata. Kwa kifupi sana, katika utekelezaji wa majukumu yetu na hasa kwa mwaka wa fedha huu unaoishia tarehe 30 Juni 2020, ninaweza nikatamka mbele yenu kwamba ofisi yetu imefanikiwa katika mambo mengi sana. Lakini eneo kubwa ambalo naweza nikalizungumzia ni lile la kuokoa fedha za umma ambazo zilikuwa zinataka kulipwa kwa watu wasiostahili. Kwa hiyo kwa kupitia vyombo vya kisheria, mahakama, tumeweza kuokoa zaidi ya trilioni 11.4 ambazo kama isingekuwa ni hii ofisi kusimama kidete kusimamia hayo mashauri, basi serikali na taasisi zake ingejikuta inalipa pesa hizo zote kwa hao watu ambao walikuwa wanadai pasipokuwa na haki. Kwa hiyo nimesema ni baadhi. Naomba niseme hilo ni kama fanikio la jumla, lakini yapo na mambo mengine mengi ambayo tumeweza kufanikiwa.